Mawazo nasema wanadamu, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini na faraja katika siku zao za mwisho. Sasa kama Mungu anatuwazia mawazo mema, je, mwanadamu ni nani ambaye anaweza akatutenga na upendo wa Mungu kiasi hiki? In fact ni kwamba Mungu ni wa watu wote. Kwa sababu gani? Mungu tunayemwabudu hana dini, yaani kwenye dini na wasiokuwa na dini wote wana nafasi ya kumjua Mungu na wote wana nafasi ya kumkubali Mungu ndani ya maisha yao. Na ndio maana Mungu anatunyeshea mvua wenye haki na wasiokuwa na haki, na sisi kwa machizi boti, wahuni kwa wasiokuwa wahuni, au sio? Na riziki anamwaga wote, kwa sababu nafasi ya kupewa riziki hajapewa mwanadamu, amepewa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa wakati mchache Mungu ataenda kubless maisha yako na Mungu ataenda kubariki utakapolisikiliza kwa muda mfupi sana Bwana. Maana tuna time chache kuseta kwenye mtaa kwa wakazi wazima wa Iringa ambao wametega sikio lenu na mnaendelea kusikiliza habari njema. Bwana, kilichonifanya nije mahali hapa ni kuja kumtangaza mtu ambaye alizaliwa miaka 2024 iliyopita. Huyu si mwingine, Waebrania walimuita Yeshua, Waswahili wakamwita Yesu Kristo, Waingereza wakamwita Jesus, Waarabu wakamwita Yeshua Almasi. Narudia, Waingereza walimuita jina Jesus, Waebrania wakamwita Yeshua, Waarabu wakamwita Yeshua Almasi, Wazetu wakamwita jina Yesu Kristo. Ndio ambazo imenifanya habari niache miji na mikoa nije katika mkoa mzuri wa Iringa kuja kuzisema habari za ufalme, habari za uzima. Maandiko yanasema katika Luka sura ya 2 mstari wa 52 kwamba Yesu Kristo akakuwa katika kimo na maarifa mzee, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Bro, acha kukausha kiasi hicho. Kuwa pamoja mwanangu. Sikunje vita kiasi hicho. Injili ni amani, au sio? Hapo anayekuhubiria ni kijana mwenzako. Tie hapa. Tunaishi pamoja, au sio? Sikiliza neno. Sasa Biblia inasema Yesu akakuwa katika kimo na maarifa, akiwapendeza wanadamu pamoja na Mungu. Injili sio ugomvi je. Injili ni habari njema, habari za matumaini. Hapa tunatangaza habari za matumaini kwenye dini na sio kwa na dini, wanaenda church na wasioenda church, kwa sababu Mungu anatupenda wote. Sasa Biblia inasema Yesu akakuwa katika kimo na maarifa, akiwapendeza wanadamu pamoja na Mungu. Hii ni ajabu kutokea katika dunia kwamba Kristo alipokuja duniani alikuja kwa sababu moja tu, mimi na wewe ni uzao wa Adamu. Na tunapotambua kwamba Adamu baba yetu wa kwanza aliasi katika bustani ya Edeni. Alipoasi katika bustani ya Edeni, Mungu akamtimua, yani akamfukuza. Maandiko yanasema kisha akaweka makerubi waliolinda bustani ya Edeni kwa upanga wa moto, mwanadamu asije akarudi akachuma tena tunda na ujuzi wa mabaya, akala na akaendelea kuishi katika dhambi. Sasa tunaona kwamba kusudi lake Mungu ni kumtafuta mwanadamu, kumtoa katika sehemu ya hatari kumtoa katika sehemu ya hatari na kumleta katika sehemu ya utulivu, yani sehemu yenye pendo lake. Na ndio maana nimeanza kusoma Yeremia 29:11 kwamba Mungu anajua mawazo ya wanadamu, asema Bwana ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini na faraja katika siku zao zile za mwisho. Sasa Kristo Yesu alipokuja duniani alijua kwamba mwanadamu kwa nguvu zako na kwa uwezo wako unaweza kushinda dhambi au unaweza kushinda matukano. Sasa Mungu anafanya process ili apate kukutoa katika mateka ya dhambi na kukuleta katika nuru. Kitabu cha Yohana sura ya 8 Biblia inasema Yesu akamletea mwanamke mmoja ambaye alimfumania kizini. Huyu mwanamke alimshika ugoni bwana. Sasa yule mfumania kizini, Biblia inasema walipomletea Yesu Kristo mahali pale, Torati ya Musa ilikuwa inaamrisha kushika mwanamke kizini umpige kwa mawe kisha afe, kwa sababu ameikosa Torati. Yesu alipomletea kesi mahali pale, wakataka kujua Yesu anaongea nini kuhusiana na hii kesi. Biblia inasema Yesu akazidi kuchora chini asiwatazame, kisha akazidi kumhoji. Yesu ananyanyua kichwa juu, anaambia ni nani kati yenu ambaye hana dhambi na wa kwanza kumtupia jiwe huyu mwanamke? Biblia inasema akakosa dhambi ya kumstaki, kwa sababu na wao walikuwa ni watu wenye dhambi. Hao watu ambao kumletea Yesu kesi walikuwa ni Mafarisayo na waandishi. Mafarisayo kwa lugha ya Kiswahili unaweza kusema ni mashehe, maimamu, maparoko, mapadi, wainjilisti, wachungaji, yaani watu ambao wana vyeo katika dini. Walileta ile kesi mbele zake Yesu, wamsikie Yesu anatatua vipi. Sasa Yesu Kristo kilichomfanya aje duniani hakuja kuhukumu, bali alikuja kusamehe. Kwa wale ambao dunia inawahukumu, yeye awalee akumbatie, awe mfano wa mchungaji kwa kondoo wake. Sasa kwa hivi Yesu anamwambia binti, anawaambia wale watu, ni nani kati yenu ambao hana dhambi na wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke? Biblia inasema wanakosa dhambi ya kumshtaki yule mwanamke, wanaondoka mmoja baada ya mwingine mahali pale. Biblia inasema wanamwacha Yesu yuko mahali pale pamoja na yule binti. Yesu ananyanyua kinywa, anamwambia yule binti, sikia, anamwambia geuka nyuma mwanangu, angalia wako wapi staki zako. Biblia inasema yule binti anashindwa kuona staki zake kwa wapi, maana aliondoka mmoja baada ya mwingine. Ni kweli binti alikuwa na makosa, wakamleta Yesu ili apate kumhukumu.
Lakini Yesu akuhukumu kutokana na kosa ulilonalo. Yamkini kwapo unaweza kuwa unajihesabia makosa my friend. Yamkini kwapo unaweza kuwa umejikataa na jamii imekukataa. Habari njema ni hii ambayo nakuletea asubuhi mchana mzuri wa leo tunapoelekea jioni, ni kwamba Kristo alikuja duniani kwa ajili ya kutafuta na kuokoa kiumbe ambacho kimepotea, mwanadamu ambaye ameenda mbali na upendo wa Mungu. Na ndio maana mwanzo ninaanza kusema kwamba Mungu anatupenda watu wote, na kwa sababu Mungu anatupenda watu wote, anahitaji watu wote wasikie habari njema, anahitaji watu wote wasikie habari ya matumaini, habari yenye neema, habari ya kumbeba mwanadamu na kumtoa katika mateka na kumtoa katika laana. Nimesema mimi na wewe ni uzao wa Adamu. Tangia hapa hatuwezi kuishinda dhambi. Paulo anasema lile zuri ambalo nataka kulifanya najikuta silifanya. Ina maana gani? Kuna time naweza kufika, mimi nakumbuka wakati nipo Chikichini nilikuwa nasumbuliwa na lost of utaji wa sigara. Imeenda mbali, nilikuwa na sigara ina steam nikahamia kwenye bangi. Imeenda mbali, nimeona bangi ina steam nikahamia kwenye madawa kulevya. Nilikuwa mraibu wa madawa kulevya kwa moja moja pale Dar es Salaam Chikichini. Nimekuwa rosto kwa miaka mingi sana kwa madawa. Na siku moja niko maskani mzee baba, niko nakanga, kuna vitu fulani kuna dawa nakula wanaita clips. Niko nazikaanga, akaja mtumishi mmoja akaniambiaje, Medi? Mimi naitwa Medi kule maskani, wanajua kwa jina la Medi. Wakaniambia, Medi, inawezekana kuacha madawa? Nikamwambia inawezekanaje? Maana nishafanya kile jitihada ikashindwa. Jamaa akaniambia habari hizi ni kwamba utakapomwamini Yesu Kristo na kumkubali, akiingia ndani ya maisha yako anakusaidia kukuacha vitu vibaya na viovu. Sometimes unaweza kuwa hapo, unaweza kile tendo baya ambalo unalifanya roho yako inakataa, inasema sitaki kufanya hiki kitu, lakini ndani yako kuna kitu ambacho kinakusumbua, inaitwa ni roho ya ibilisi inakusumbua. Unaweza kuwa hapo maskani unasema sitaki kutukana leo mpaka jioni mzee. Akaja mwana mmoja tu hapo akapiga tu exercise yako hutaki, akashika exercise akaitelezesha akakukera, akashangaa ushafyatua tusi. Umetoka maskani umeaga unasema haki ya mama nikienda maskani sitatukana, ukajikuta ushatukana. Nia inatamani kuacha, lakini roho inakusababisha ufanye. Sasa tunatokaje humu ndani? Unaweza kutamani usismoke, unasema leo na smoke ya mara ya mwisho, lakini ukifika kwa masela ili uonekane mjanja, lazima tu kuna roho ndani itakuingia kusmoke. Sasa tunaachaje katika hivi vitendo na vitu vibaya kama hivyo? Maana hakuna hata mwanadamu mmoja anayetaka aishi katika sehemu yenye tabu na sehemu yenye matatizo, hayupo hata mmoja. Wakati navuta nilikuwa sitaki kabisa, lakini kuna roho ambayo ilikuwa inanisukuma kufanya vitu kama hivyo. Sasa ndio hapo Mungu anasema hizi habari kwamba Yesu Kristo alipokuja duniani alijua kwamba mwanadamu ana shida na tabu kama hizo. Nimezungumzia tu mambo maisha ambayo mimi niliishi. Sasa mkini wewe usio na maisha kama yangu, kwa tofauti kabisa na mimi, kwa sababu binadamu hatufanani, kila mtu ana mashida yake. Sasa Kristo alipokuja akajua kwamba kuna shida ambayo inamsumbua mwanadamu ndani ya nafsi yake, na hiyo shida ni dhambi, na dhambi tunawezaje kuiacha? Dhambi haiangalii dini, kabila wala dhehebu ulionayo. Unaweza kukaa hapa kuna Waislamu, Wakatoliki, Walutheri na bado na pia mzinga Mungu. Unaweza kukaa hapa kuna watu wanajiita Kristo lakini bado ni walevi, watukanaji, watu wabaya kama hao. Umeona, unaweza kukaa na watu hapa ni Waislamu lakini bado kuna vitu vibaya na viovu kabisa. Unaona bwana huyu jamaa anafanya vitendo vibaya, hata dini yake hairuhusu, lakini yeye ndani yake anatamani aache, ila anashindwa. Kwa sababu gani? Ile nguvu ya ibilisi inamfanya mwanadamu asishindwe kutenda matendo mema. Sasa Kristo Yesu alipokuja duniani alikuja kwa ajili ya kuondoa na kukata kila aina ya mzizi ambao mwanadamu anamtesa, kuondoa kila aina ya mateso na laana ambazo mwanadamu zinamtesa kwa wepesi. Na ndio maana hizi habari tunazileta kwa kazi ya Kiringa. Yohana 3:23 Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali wote watakaomwamini watakuwa na uzima milele. Hii ni habari njema mkazi wa Iringa kusikia, ni kwamba sasa hivi dhambi Yesu ashaipiga pini. Hakuna masumbufu ya dhambi katika ndani ya roho ya mwanadamu. Yesu ashamaliza yote pale Kalvari, na anasema yeyote atakayeliita jina lake atapata uzima, atapata tumaini, atapata ondoleo la dhambi, atapata tumaini katika maisha yake. Huwa anahubiri habari za vijana wengi Bongo Dar. Naambia habari hizi kwamba ukiwa kijana shetani anakutamani na Mungu anakutamani. Sasa kijana, kuna njia mbili ziko mbele yako, njia mema, njia mabaya, njia potofu, njia yenye heri. Sasa uamuzi wa kuchagua, kwa sababu Mungu sio dikteta, ni wako. Bahati mbaya wengi wanaenda katika njia ambayo ni mbaya, na njia inampeleka katika shimo ambalo ni kubwa, akatumbukia basi akatoka. Njia ambayo inaenda katika sehemu potevu ni pana na ni kubwa, na wanaoelekea katika njia ni wengi wengi sana. Wanaoelekea katika njia potevu ni wengi, na basi vijana wengi tumeingia kwenye mikumbo mibaya kama hiyo, kwa kuingia katika njia ambayo Mungu hataki utembee katika hiyo. Sasa habari njema ni hii, Yesu anasema njia ni nyembamba na imesongwa. Biblia inasema jitahidi kuingia katika njia, maana wanaoiona hiyo njia ni wachache, maana wanaokimbilia hiyo njia ni wachache.
Na hiyo njia ndio njia yenye matumaini inayomsaidia mwanadamu kumtoa katika mateka na kumtoa katika uraibu wa dhambi. Let me tell something dada mkazi wa Iringa, ni kwamba Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Biblia inasema ni heri yule mtu akagairi na kuiacha njia mbaya na kuanza kufikiria njia ya toba. Rafiki zangu, mbinguni ni halisia, ufalme wa mbinguni ni halisia, dhambi ni halisia, peponi ni halisia, shimoni katika jehanamu ya moto ni halisia. Sasa uamuzi wa kusikia na uamuzi wa kubadilisha, Mungu anakutegemea sana wewe usikilize habari njema na uanze maamuzi ya kumove, uanze maamuzi ya kupiga hatua moja baada ya nyingine, ili kufikiria njia ya toba na njia ambayo inaweza kukusaidia kukuingiza katika uzima na kukuingiza katika pendo lake Mungu ambalo litangaza ndani ya maisha yako. Nimalize na stori moja hii. Kuna mshikaji mmoja anatokea nchini Kenya. Huyu mwamba alikuwa anaitwa Joro. Huyu jamaa alikuwa ni mwizi balaa nchini Kenya. Sasa kafanya kazi ya wizi kwa muda mrefu sana, na wizi wake ulikuwa ni wizi wa maajabu. Huyu jamaa yeye alikuwa asubuhi watu wakiwa wazima, alikuwa anasubiria watu wakifa ndio aende kuwasumbua. Yaani kazi yake ilikuwa ni kuiba majeneza. Mzee alikuwa anaitwa Joro. Sasa alikuwa aibi jeneza la maskini, maana anajua jeneza la maskini inagonga kwenye 200,000, 150,000, laki umemlia mlilia mtengeneza majeneza, imeishia hapo. Yeye alikuwa anadili kwa majeneza watu ambao ni matajiri. Kwa alikuwa anakaa kwenye vyombo vya habari. Ukienda kwenye taarifa habari moja inaitwa TBC, siku ya Jumapili asubuhi kuna habari ya misiba ambayo inapita kila siku asubuhi TBC ikifungulia. Sasa jamaa alikuwa anakaa anaangalia ni tajiri gani aliyekufa, akijua kwamba tajiri yupo Iringa sehemu fulani, anapanda gari anakuja, anatoa sadaka, analia vibaya kwenye msiba, anasema utapanda ulipo, utavuna ulipopanda. Sasa huyo roho kafanya ile kazi ya wizi wa majeneza kwa muda mrefu, na alikuwa ashapiga hela kibao kwenye nchi ya Kenya.